Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Ikiwa leo ni siku ya tano tangu dai wa kimataifa Sheikh Nurdeen Kishki awasili katika ardhi ya nyumbani ya Tanzania kutokea kule Kuala Lumpur nchini Malaysia, ambapo aliweza kuhitimu elimu yake katika level ya Masters in Dawa. Hapa unionapo muda huu mtazamaji, ni baadhi ya walimu ambao wameamua kumfanyia surprise Sheikh Nurdeen Kishki. Na Sheikh ndio muda wake sasa hivi anafika, na Sheikh hafahamu chochote kinachoendelea. Kwa pamoja tukashuhudie hii surprise itakuwa namna gani, Sheikh atakuwa katika hali gani, na baadaye pia tukwenda kuzungumza naye tufahamu anasemaje juu ya surprise hii ambayo imefanywa na baadhi ya staff, sehemu ya wafanyakazi wake ambao nao wameamua wamsupport, wamuunge mkono Sheikh Nurdeen Kishki kwa kile ambacho amekipata kule Kuala Lumpur nchini Malaysia. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Nurdeen Kishki ameingia, anakutana na surprise hapa. Allahu Akbar. Surprise inafanyika na mvua sasa inaendelea, inaanza kunyesha huko nje. Allahu Akbar. Sheikh amefika ofisini kwake pasi na kujua sehemu ya wafanyakazi wake wanamtunuku zawadi baada ya kuhitimu level ya Masters in Dawa kule Kuala Lumpur, Malaysia.
Kwa kweli hili ni jambo dogo sana tumefikiria. Kwa taasisi Al-Hikma, Sheikh anafanya makubwa sana, anatubeba sana. Kwa hili ni jambo dogo kama mabruk, ni jambo kubwa kwake kutuhamasisha sisi tuendelee na future yetu.
Tunafahamu mara nyingi zawadi huwa mtu anampa taarifa, bwana Sheikh, inshallah kwa ulichokifanya sisi tutakupa zawadi hii, lakini kwa nini mmefikiria iwe surprise ya kumwambia Sheikh? Kwa nini mlipanga kuwa surprise?
Surprise ni kitu kizuri, mtu lazima ashtuke, ajue watu wanampenda, lakini mtu ukimwambia ladha inakuwa hamna. Yeah.
Asante sana. Mtazamaji, tukamsikiliza Sheikh Nurdeen Kishki kwa hichi ambacho amekipata hapa, ambacho amefanyiwa na staff wa Al-Hikma Foundation, amekipokeaje? Sheikh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, hii surprise bila shaka ulikuwa ufahamu chochote. Sijajua wakati unaitwa uliambiwa unaitwa nini. Kwanza kabla ya kuzungumza hisia zako juu ya hichi ambacho kimefanywa, wakati unatolewa kule unakuja huku, uliambiwa nini?
Wallahi kwanza nikiri kwamba ni surprise, na wallahi alazim sikutegemea, na nilijua hili jambo lishapita lishaisha, lakini walimu wangu wameona hapana, wanionyeshe na wao appreciation katika jambo hili. Wamenitia moyo, wamenitia furaha. Nilipoingia ofisini, operation manager ameniambia njoo kidogo tunakuhitaji huku. Na hii kauli yake kwamba nakuhitaji huku kule nimeizoea, najua ni kauli ya kikazi tu, labda kuna jambo la kikazi, kuna kikao kinaendelea, lakini wamekwama pahala, wanahitaji ushauri wangu. Sasa naingia nakutana na makamera na mambo kama haya. Wallahi nitoe shukrani kwanza kwa mkuu wa Nasar, Madam Fatma, lakini pia mkuu wa Primary, Mr. Msemo, na walimu kwa ujumla. Kuna academic master hapa, kuna mwalimu Washa, walimu wengine, kuna mkurugenzi wa Kishki TV. Nitoe shukrani kwenu kwa hili ambalo mmenifanyia. Mnanitia moyo na kuonyesha kwamba mko pamoja na mimi. Nimefurahi na nimelipokea. Barakallahu fikum.
Cha mwisho Sheikh, waliotoa zawadi baadhi walikuwa wanasema tunatamani Sheikh asiishie hapa, baada ya masters PhD ifuate. Mbele yako kauli yako ni ipi kwao vijana? Walimu wako tamanio lao safari isiishie hapa, unawaambiaje?
Tamanio na wazo hilo limo kichwani, na kila kitu kinaenda kwa mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hamtotaka mpaka Allah atakapotaka. Na anamwomba Allah anifanyie wepesi pia katika hilo kama alivyonifanyia wepesi katika hayo yaliyopita.
Tumemwandalia mahsus, tumemwandalia kwa ajili Sheikh ni mtu wa kuandika sana. Kwa hiyo kila atapofungua idari na hakikisha atatukumbuka inshallah.
Tabarakallah ni Sheikh Nurdeen Kishki. Dari kweli hii ni kitu cha thamani.
Kila atapokunywa chai ama kahawa atatukumbuka watu Al-Hikma inshallah. Atusomee hapo kidogo.
Mtazamaji, kikombe kina picha hii kama ambacho unashuhudia Sheikh akiwa Kuala Lumpur Malaysia baada ya kutunukiwa hichi cheti cha Masters in Dawa, na mashallah Mtunuku kikombe hicho ambacho chenyewe kina maelezo na kina picha ya kutosha kabisa hapa. Tuko na mkuu wa shule pia wa Al-Hikma Primary, Mr. Msemo, tuambie hichi ambacho mmekifanya unakitazamaje na pengine kwa nini mlifikiria kufanya kitu kama hichi?
Kiuhalisia sisi tumekuwa surprised, shocked, kwa maana kwamba shehe wetu ni msomi. Kwa maana kwamba akizungumza kwenye majukwaa tusichukulie jambo la kawaida, ni msomi. Na kwa jinsi alivyokuwa anajieleza, harakati amezianza muda mrefu. Sasa hii pia sisi imetupa faraja kwa maana kwamba ndio maana taasisi yetu inakwenda vizuri, kwa sababu ni msomi, anafuata taratibu zote ambazo zinatakiwa zifuatwe. Kwa hiyo sisi tumefurahia sana, tukaona tumfanyie surprise, lakini sisi tunamwahidi kufanya shughuli zake vizuri kwa ufanisi zaidi, kwa sababu tunaamini tupo na msomi katika masuala ya dini, lakini pia katika sekula. Kwa hiyo naamini sisi tumefarijika, tumefurahi zaidi, ndio maana tumeamua kumfanyia kitu kama hichi. Na hapa iishie hapa, tutamfanyia kazi kama taasisi yake ambavyo anatuelekeza tumfanyie kazi. Naam, shukrani.
Haya, mtazamaji, huyo ni mkuu wa shule wa Al-Hikma Primary Mr. Msemo akieleza hisia zake kwa hichi ambacho kimefanyika. Ni sehemu ya staff wa Al-Hikma Foundation hasatan walimu. Tunarudi tena kwa Sheikh Nurdeen Kishki kabla ya kufunga tukio letu fupi hili. Naam Sheikh.
Naomba director wa Kishki TV aje hapa nimlaumu mbele yenu. Jana nilikaa naye kikao, mbona hakuniambia hili?
Hata yeye ni surprise kwake. Director Salla Sheikh, twenzetu.
Kuna vitu vingine hauwezi ukavisema, sawa, kwa sababu kama vilivyokuwa vimeandaliwa, na huenda hata kwangu pia ilikuwa surprise. Lakini pia kama ingesema huenda Sheikh asingekuja kwa sababu hapendi mambo kama haya. Lakini tumeona raha yake. Sawa, fikiria yani unajisikia kiasi gani vizuri kiasi gani ikiwa unakuja jambo ambalo hujajiandaa, alafu jambo zuri kama ile. Na pia kwa mimi binafsi sasa, hiki ni kitu kikubwa sana Sheikh, nimejifunza kwamba hii inaashiria moja kwa moja wewe unaishi vipi na watu. Mbali ya kuwa wewe ni kiongozi, kwa sababu si kila kiongozi wana sifa kama hizi. Viongozi wengine unakuta huwa wanapenda kuonesha kwamba wao ni viongozi kwa maana ya kutaka kuweka mstari au kuweka uzio kati yao na wale wanaowaongoza, lakini nafikiri hii picha inajionyesha wazi kwamba ni kiongozi anayejitambua, lakini anatambua na kuwathamini wale anaowaongoza pia. Ndio sababu hata likitokea jambo zuri wao wanakuwa sehemu ya hiyo furaha pia. Namna hii.
Director, kabla tujaondoka, swali la kizushi. Walimu wakisema, wakijifaharisha kwamba Al-Hikma Foundation, staff wa Al-Hikma Foundation tumefanya hivi kwa Sheikh, sisi Kishki TV pia tumo. Lakini wakijibagua kwamba walimu tumefanya, Kishki TV sisi tutakuwa tumepigwa bao. Hili unalisemaje?
Hebu rudia tena kwamba
Wakisema walimu Al-Hikma Foundation, staff wa Al-Hikma Foundation, wafanyakazi wa Al-Hikma Foundation, tumefanya surprise kwa Sheikh wetu Kishki. Kishki TV tumo ndani. Lakini wakijibagua wakisema sisi walimu wa Al-Hikma Primary na Nasar tumefanya kitu kwa Sheikh wetu, Kishki TV automatically tutakuwa tumetoka. Kwa hiyo tulikuwa tumetupiga bao. Kama director wewe unasemaje kwenye hili?
Ni hivi, chochote ambacho hao walimu watakifanya, sawa, hakitakuwa kitu kikubwa. Unajua kitu lazima kiwe na mashabiki wa kukisifia, si ndio, wa kukishangilia. Kwa hiyo bila sisi hao mashabiki wanapata. Sasa hivi tu hapa tuna rekodi hii interview, sawa, lakini tuko live kwenye Instagram sasa hivi. Kwa mtu ambaye anaangalia kwenye channel yetu ya Kishki Online TV kwenye Instagram, anatuona moja kwa moja.
Kwa hiyo sisi tutakuwa tumeshiriki katika sura hiyo.
Fikiria pale wanaonekana waalimu wa Al-Hikma wamefanya kitu kizuri kwa sababu ya nani? Sisi tumewawezesha.
Mtazamaji wa Kishki TV, ilikuwa ni tukio fupi sana la surprise ambalo limefanywa na baadhi ya staff wa Al-Hikma Foundation kama ambavyo umeshuhudia. Ilikuwa ni jambo la surprise sana kwa Sheikh Nurdeen Kishki. Ilikuwa fahamu chochote kama ambavyo uliona, amekuja ameitwa hapa pasi na kujua anaitwa jambo gani, lakini mara baada ya kufika akakutana na hichi ambacho kimefanyika. Yote haya usisahau yameletwa ama yamesababishwa na tukio la Sheikh Nurdeen Kishki kuweza kuhitimu level yake ya Masters in Dawa pale Kuala Lumpur nchini Malaysia, ikiwa ni siku ya 5 tangu amerejea kutokea kule kuja katika ardhi hii nyumbani ya Tanzania. Asante kwa wote ambao walikuwa nasi. Nyuma ya kamera alikuwa Omari Salum Nganga, lakini shukrani kwake pia ndugu yangu Ramadhani Komaji, pasi na kumsahau director wetu brother Esden Jumanne. Mimi ni mwana Maalim Mashi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.